Ya jambo nililopewa mimi na Mheshimiwa Rais kwamba migogoro ya ardhi yote, iwe ya mtu na mtu, ya makanisa na madhehebu au ya namna yoyote, lazima ishe, kwa sababu migogoro ya ardhi nayo inaweza kuwa kiashiria cha uvunjifu wa amani sana. Kwa hiyo migogoro ya vijiji na vijiji, sijui wananchi na wananchi na nini, tutaimaliza tu. Tumejipanga vizuri kumaliza, na Mheshimiwa Rais katupa muda maalum, lazima tuimalize katika kipindi cha miaka 5 hii migogoro hiyo ishe. Kwa hiyo hii migogoro ya madhehebu ya dini naomba inifikie kama iko, kama iko isitafutwe, lakini kama iko na kama imeshindikana katika ngazi za wilaya, zimeshindikana katika ngazi ya mikoa, niko kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, nitawasaidia, nitamsaidia na kazi hii amenipa Mheshimiwa Rais na nina uwezo wa kuifanya. Kwa hiyo leteni, tutaimaliza. Lakini la mwisho ambalo Mheshimiwa Rais ameshaamua ni kwamba pale ambapo mlikuwa mnatumia ardhi kwa ajili ya shughuli za kidini ambazo sio za kibiashara, amesema msilipe kodi. Ardhi yoyote inayotumika na madhehebu mbalimbali na dini mbalimbali kwa shughuli za kumwabudia Mwenyezi Mungu, kwa shughuli za kuombea Watanzania, kwa shughuli za kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa shughuli za kumuombea hata rais wetu, hizo ardhi zamani zikilipiwa kodi. Lakini kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu, rais amesema tusitoze kodi katika maeneo hayo na bunge limeridhia. Kwa hiyo sasa ni jinsi gani nyinyi wenyewe mtajipambanua. Chukueni hati ili mulete udhibiti wa mali zenu, ardhi yenu. Lakini Rais Magufuli ameamua maeneo yote ambayo mnatumia si kibiashara, maana wakati mwingine na nyinyi mna mikono yenu mnafanya biashara. Sasa yale ya kibiashara mtalipa kodi kulingana na leseni zenu, lakini yale ya huduma ambayo hayazalishi faida na hamfanyi kibiashara, hatutawatoza kodi ya ardhi, hamtalipa kodi ya ardhi. Tukishawamilikisha mara ya kwanza, mtadumu na hati yenu mpaka mtakapoamua vinginevyo.